Kampeni zikiendelea kupamba moto, nao baadhi ya wananchi jijini Dar es Salaam wameelezea namna ya wagombea wa ngazi mbalimbali wanavyowafikia katika kunadi sera zao ili kuweza kupewa ridhaa na wananchi hao ambao ni daraja muhimu katika kufanikisha kupigiwa kura za kutosha Oktoba 25. Gilbert Johannes anakuja na taarifa kamili.
Hapa tunaangalia hii leo, je, wagombea wanawafikia kweli wananchi kupitia hiyo mlango hadi mlango? Ni naye mmoja hapa. Habari?
Salama, ipi hali?
Kwema kabisa.
Nzuri.
Hebu tuambie, wagombea wamesema kwamba wanataka kuwafikia wananchi ambao nyinyi ndio wapiga kura wao, kwamba nyumba hadi nyumba.
Ndio.
Wewe umewahi kushuhudia mlango wako ukagongwa na wakafika kuweza kuambia kwamba wana jambo gani hasa?
Mimi amenifikia mpaka sasa wamenifikia wa CCM, wa udiwani na ubunge wanapita. Wengine wa vyama vingine bado sijaona, hawajanifikia.
Kwa mimi kwa upande wangu sijamwona mgombea wa chama chochote kunifikia nyumbani kwangu, na sidhani kama watanifikia kwa sababu majukwaa yapo ya kuzungumza, na nafikiri waliofikiwa labda kwa upande wa chama tawala wana wajumbe wao wa nyumba kumi kumi, hao wanafikiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu huu ni demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo sihitaji mimi kwanza hata kufikiwa, ila majukwaa yanitosheleza kusikiliza sera zao, nini wanachozungumza.
Kwa nini unasema kwamba uhitaji hata kuonana nao, utasikiliza tu? Una hamu ya kuona kwamba yule mgombea ambaye wewe labda unamhitaji au kuwapima ukawauliza maswali ambayo wewe ulikuwa unayahitaji kabisa, labda masuala ya afya na mambo mengine mengi?
Kama kuuhitaji wa kunifikia pale nyumba kwa nyumba ilikuwa muda alikuwa tayari, kwa sababu sasa hivi tuna karibuni wiki ya tatu ya kampeni. Toka kipindi hicho mpaka sasa hivi hatujaona lolote.
Kutowafikia kwa namna hii kwamba hamwezi kuwaona moja kwa moja, kwenu nyie mnakosa kitu gani hasa kutoka kwao?
Kwetu sisi kama sisi wazee wa mjini tunajua moja kwa moja wanaosema tunampima maelezo yake, hata akisemea Mwanza tunapima huyo anaosema linakuwa sahihi au sio sahihi, na huyo anaosema litafanikisha au lifanikisha, hata akisemea Bukoba sio lazima tufikie. Mtu amzaa muono wake anapozungumza, je, anatoa ndani ya nafsi au anatoa kwa kuomba kula?
Kipindi hiki ni kipindi kigumu sana na wagombea wako bize sana kwenda katika majukwaa. Ni kweli tunakuwa tunapata wakati mgumu sana kuwauliza maswali, lakini ilikuwa natutembelea kama wenyewe wanavyosema nyumba kwa nyumba ingekuwa ni vizuri zaidi, au maskani kwa maskani ingekuwa vizuri zaidi.
Wewe hujapata bahati ya kutembea?
Bado sijapata bahati ya kutembelewa na mgombea yoyote, na nina hamu sana watufikie na sisi kama hivi mlivyotufikia nyinyi Azam TV.
Tunaamini katika jimbo hili la Ilala kiongozi wetu ambaye tulimteua kwa kupitia CCM, sidhani kama atatokea mtu anaweza akamwangusha. Tuna imani 100% anaweza akashinda.
Madiwani wanapita na kama saa nyingine wanaweza wakajinadi kwenye sera sijui nini na nini na nini, hamna chochote, wanaongea tu.